Yes, karibuni tena katika mafunzo yetu ya Excel. This is DB Tech Solution. Usisahau kusubscribe na kulike and share to others ili kuweza kuwafikia mafunzo haya. Mafunzo haya ni bure and tunaanza A to Z. Leo tunajifunza somo letu la nne ambalo leo tutajifunza kipengele cha insert. Leo tutajifunza kipengele cha insert. Kama tuangalia leo kipindi kilichopita tuliangalia kipengele cha home, leo tutaangalia hichi kipengele cha insert. Ukiwa kwenye menu bar tuna hivi vipengele ambavyo tulishakwisha kusema, tuna kipengele cha home, insert na vingine. Leo tutaangalia hichi kipengele cha insert. Katika kipengele cha insert kuna table, kuna installation, kuna add-ins, charts, kuna tours, kuna speak line, kuna right na vingine vingi. Tutaangalia vipengele vyote hapa hapa DB Tech. Karibu na tuanze kuangalia. Tukiwa katika kipengele cha insert tunaona kuna hichi kipengele cha tabs ambazo tutaangalia table mbalimbali kama pivot table, ambapo pivot table tutaangalia baada ya kuwa na data fulani au na taarifa fulani. Kwa mfano hapa nina data ambayo inaitwa idadi ya mahudhurio ya siku. Inaweza kuwa wanafunzi au ya walimu au whatever, ya nani, ya watu wote au ya vitu vyovyote, ambayo ina siku na idadi kama tunavyoziona hapa. Hasa kwenye private table, nafikiri hichi kipengele tutakiangalia hapa kwenye tukifika kwenye hizi nani, tuendelee na hizi tables. Unaweza uka highlight kama tunavyoona, then tukaweka tables kama tunavyoona. Hiyo ni sehemu ya table ambayo tunaweza tukatoa baadhi ya siku, unaona, au tukafanyaje, tukaiacha kama tunavyoona kwenye hiyo private tab. Lakini pia ukiwa kwenye insert, kipengele kingine ambacho tunaweza tukaangalia ni hichi cha picha installation. Kuna picha, kuna online pictures na kuna hizi shapes. Kwa hiyo tukianza na picha hapa, unaweza uka insert au ukaweka picha hapa kutoka kwenye kompyuta yako. Kwa mfano ukibonyeza hapo picha zitakupeleka moja kwa moja kwenye storage ya simu yako, ambao utaangalia sehemu yote ambayo kunaweza kuwa kuna picha na kuweza kuiweka. Ni rahisi. Kwa mfano hapa photo, then zitakuja photo nyingi, then unaweza uka add labda hata hii, then uka insert, tunaona picha hiyo. Tunaona hiyo picha tayari tumeshaiadd. Umeona, unaweza ukaipunguza au ukaiongeza. Hapa ni kuadd picha, alafu pia unaweza ukaifuta kudelete, au pia unaweza ukatafuta picha nyingine hapo hapo. Utakuja hapo hapo pictures, then utakuja sehemu ambapo umeweka picha zako au kuna picha zako, utachagua picha then uta insert. Unaona, unaweza ukaikuza, unaona. Kwa hiyo ni sehemu hiyo ambayo unaweza ukaikata kwenye insert. Lakini hapa ni online picha, yani ukiconnect kompyuta yako na internet unaweza ukachukua picha online. Lakini hapa ni shape mbalimbali kama tunavyoziona, wale wa wana mahesabu wanaweza wakazitumia shape hizi. Kwa mfano ukibonyeza hiyo shape ukaona hii na hii picha, hii shape unaweza ukaifilling color. Unaona kama tunavyoona, unaweza ukaweka white, unaweza ukafilling shape line labda tuweke nyeusi mistari, lakini unaweza uka fill effect itokeje. Kwa hiyo ni shape mbalimbali ambazo tunaweza tukazitumia kama tunavyoiona hii shape yetu ambayo tumeichagua, shape yetu tulioichagua. Kwa hiyo hii ni hapa si kipengele cha insert hii shapes, lakini zipo shape mbalimbali. Yaani wale wanahesabu hapa inawahusu, kwa sababu hapa ndio tunapotengenezea yale maumbo mbalimbali ni hapa kwenye shapes. Unaona shapes, na unaweza ukaiweka kwa namna ambavyo wewe utaona hapo, si kipengele cha insert. Lakini sehemu nyingine hapo baada ya kutoka hapo nafikiri ni add in. Hapa ni add, unaweza ukaadd from internet. Ukiwa umeunganisha internet utaona kuna maumbo mbalimbali unaweza ukayaongeza. Kipengele kingine ambacho ni very interested ni chart. Chart Kama unataka kutengeneza chati kama hizi, kwa mfano na example of charting tunaona hizi hapa. Kwa mfano hapa nikibadilisha asilimia nikaweka 24 au 23, utaona shape zinavyobadilika. Unaona 23, 23, 23, lakini pia unaweza ukaongeza labda 89, utaona shape zinabadilika na mishale. Hizi ndio charting mbalimbali, sio hizi. Hizi zote tunaweza tukatengeneza na baadaye tutaweza kuona namna gani ambapo chati hizi unaweza ukazitumia ambazo zitabadilisha muonekano wa kazi yako, inabadilisha muonekano wa kazi yako. Kwa mfano na mfano huu unaweza ukai highlight mfano, then ukaja hapa kwenye chart. Kwenye chart tuna chart na tuna hii ambayo ni pia chart. Kwa mfano hii hapa charting unaweza ukachagua, unaona from the list kama tunavyoona, unaweza ukachagua chart yoyote ambayo unahitaji kwa ulalo, kwa wima, kwa namna yote ile. Mfano ukichagua hii au hii hapa, tunaiona charting hapa ambayo unaweza ukaweka colored kwa vyovyote vile, au ukaweza kubadilisha hizi rangi hizi ukazipa rangi nyingine ukaformat, naona, then ukaja kwenye colors, then filter color, then ukabadilisha rangi wewe ambayo unahitaji, wewe ambayo unahitaji. Tunaona nyekundu kwa namna yoyote vile, lakini pia unaweza ukabadilisha shapes, unaona, kwa vyovyote vile ambavyo utahitaji. Labda mistari huitaki kuiona mistari, unaweza ukadelete mistari kama tunavyoona imetoka na hizi shape, yani ukaipanga vyovyote vile. Hii ndio charting. Lakini pia unaweza ukaweka hii heading katikati kwa namna vyovyote vile utakavyohitaji. Lakini pia unaweza ukaweka pie chart ambayo unaweza uka highlight, then ukaja kwenye insert, then ukaja kwenye pie chart hapa ukachagua ni shape gani unahitaji, shape gani ambayo unahitaji kuweka pie chart. Yani zipo tu, ni namna ya kuseti kama tunavyoona hapa. Tayari zipo hapo pie chart nyingi tu ambazo unaweza uka zimenani color fulani inamaanisha siku fulani, au ukapanga kwa vyovyote vile ukaipanga ukaweka hivyo kwa vyovyote vile unavyoweza ukaiweka. Kama tunavyoona inabadilika, unaweza ukaipunguza. Yani ni very important sana hichi kipengele cha insert. Lakini pia tukirudi hicho kipengele cha insert, baada ya kuangalia hizi shapes mbalimbali, tunaweza tukaja tukaangalia hizi hii hyperlink yenyewe unaweza uka connect na internet au uka connect shape fulani na sheet fulani. Kwa mfano nitolee mfano, nichukue shape fulani, shape labda shape hii hapa au hata hii nilete hapa, then hii ni hyperlink na sheet number chart, ni link. Utakuja hapa hyperlink, then utachagua sheet ambayo una hyperlink, tuseme chart. Unaona, ina maana tukibonyeza hii chart itatupeleka kwenye hii karatasi au seli ya chart. Kwa mfano ukibonyeza tunakuletea, inatupeleka sehemu ya chart ambayo tunaweza tukaendelea kuitumia kuiangalia, iko very simple and very clear. Lakini pia ukiwa hapo hapo kwenye kipengele cha insert tunaweza tukaangalia tena text. Yani text unaweza ukaandika kwa namna tofauti. Kwa mfano hii kipengele cha insert nimeandika kwa kutumia neno insert box. Nikishaiweka hapa insert box, naweza nikaandika kwa vyovyote vile nitakavyohitaji kuandika, vyovyote tunaona, na unaweza ukapunguza au ukaongeza kwa vyovyote vile, ni katika kipengele hicho cha insert. Lakini pia una table and footer. Hii table and footer inatusaidia kuweka, tunaona inatusaidia kuweka hizi merging, lakini kupanga kazi kwa namna ambavyo sisi tunaweza tukawa tunahitaji. Hii ni kipengele hicho cha table and footer, na unaweza ukaipanga kwa namna ambavyo wewe utapenda kufanyaje ili muonekano ubadilike, muonekano ubadilike, muonekano ubadilike. Nafikiri katika vipengele vingi tumeviangalia vya insert. Tunaweza tukaangalia hichi cha na yenyewe ni mwandiko kwa namna unayohitaji kuona mwandiko. Kwa mfano hii ukiweka hapa utaona utaandika mwandiko wote. Yes, utaandika Yes, utaandika. Nafikiri kipengele hichi ni muhimu na ni naona, nafikiri vipengele vyote tumeangalia vya insert. Kitu ambacho tunaweza tukatengeneza kama hivi, tutakuja kuangalia, lakini pia unaweza ukaja ukaangalia kwamba baadaye tutakuja kuangalia hii kwamba vipengele hivyo vio kwenye tuweke kwenye coding ambayo ni Visual Basic. Kwa mfano hapo ka show form ambayo yenyewe ikawa kwa mfano hivi, hii ni code tutakuja kuangalia baadaye huko kwenye masomo ya baadaye. Visual Basic ambayo ukichagua type of charting inabadilika, na tutaangalia namna ya kutengeneza chati mbalimbali kama hizi. Nafikiri kwa somo hili la nne niishie hapa. Usisahau kusubscribe channel yetu ya DB Tech Solution ili kuwa karibu na mafunzo yetu mbalimbali. Karibu na asante.